Unajua Zai, nataka nikwambie leo kitu kimoja, kwa sababu umekuja kwangu. Unajua mimi nakupenda. Hapa mjini maisha magumu, na ndio maana mimi nimeamua kufanya hivi.
Utaendelea kuigiza hivyo hadi lini?
Sio nitafanya hivi hadi lini? Mimi hapa sasa hivi mjini najulikana ni mganga, na nimefanya hivyo kwa ajili yako, kwa sababu wewe uliolewa ukiwa hujapenda, uliolewa kwa kulazimishwa, ingali mimi na wewe tukiwa tunapendana, na ndio maana nikaamua kuja huko mjini kuamua kufanya hivyo. Nitaishije? Hamna mtu ambaye anayejua kwamba mimi nitapeli kwa mjini.
Siku akigundua kwamba yeye kweli sio mganga.
Nishakwambia hapa mjini mimi nimeshajitangaza, nishajitangaza hapa Kimara pote mimi wananijua, na ndio maana nafanya hivyo mpaka kinyimbo nishatunga, naheshimika hapa mjini uganga fani yangu, naheshimika hapa Kimara uganga fani yangu. Yaani watu wameshanijua. Kwa hiyo cha kufanya mimi nakuhitaji uje, japokuwa mume wako anakubana sana, ila mimi na wewe tumetoka mbali. Nenda akafanye njia yoyote ujiuguze, ila sio ugonjwa wa hospitali, ugonjwa wa kwenda kwa mganga. Na mimi hapa mjini ndo najulikana, atakuleta kwangu.
Nafikiri nitadanganya nini? Kichwa. Kichwa naweza nikaenda hospitali nikapata dawa.
Kwambia sio ugonjwa wa hospitali, kafanye vyovyote vyovyote, ugonjwa huo wa kwenda kwa mganga. Na mimi hapa Kimara nzima hapa, Kimara nzima hapa najulikana, popote pale utaletwa kwangu, na mimi nitakuja, nitampa masharti magumu na magumu, limradi ubaki kwangu, ulale hata siku 2. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Sawa.
Natumani unielewa, kafanye vyovyote.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda kafanye hivyo.
Sawa, ngoja nimwahi basi nyumbani.
Sawa sawa, wewe nenda.
Kwa waganga tuachane nayo.
Waganga watatusaidia sisi.
Watatusaidia nini? Ama ishi kusaidiwa na waganga. Wanatusaidia nini sisi? Wanatusaidia nini? Yaani mimi na akili zangu hizi timamu ambazo Mungu amenijalia, nitoke hapa nikatoe hela yangu nikampelekee mganga kweli? Mimi nikampelekee mganga mimi? Wewe mwanamke wewe.
Hela yenyewe unayo sasa? Hata riziki hapa hatuna. Ipo unafurahia maisha humu ndani? Eh? Unayapenda tunavyohangaika kula humu. Riziki hamna, twende tu kwa mganga.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi ni nani ambaye amekudanganya au nani ambaye anakulaghai kwa maneno ambayo yasiyostahiki kwamba sisi ili mtu ambaye anaweza kutatua migogoro ya mafanikio yetu, migogoro ya changamoto ya maisha tunayopitia sisi ni mganga pekee? Ni nani amekudanganya yeye?
Sio amenidanganya mume wangu, mimi nayaona. Kwani sio umefanikiwa huko? Kwani wewe usikubali twende tu au unasikia na maisha humu ndani?
Mganga kusaidie wewe, lakini sio mimi. Tafadhali sana, tafadhali sana, mganga kusaidie wewe, lakini sio mimi. Mimi yuko kunisaidia ambaye ni Mungu.
Muda mwingine sisi itabidi tujiongeze. Mungu mwenyewe ndiye anatusaidia, lakini sisi tujisaidie. Twende tu mume wangu, mimi maisha humu ndani hata siyaelewi.
Kwa kama huyaelewi ndio ukaona solution ni mganga, si ndio?
Ndiyo, anatusaidia mume wangu, tutafanikiwa.
Mimi. Unaamini kwamba mganga anaweza kutufanikisha sisi?
Ndio, naamini mume wangu, naamini hilo. Basi na wewe amini hivyo.
Yaani na akili zangu timamu kabisa. Mimi nitoke hapa mguu wangu niende kwa mganga eti akawa solution la matatizo yangu? Mimi namtegemea Mungu pekee basi, hakuna kitu kingine ninachokitegemea mimi katika maisha yangu.
Sawa, tutegemea, lakini muda mwingine sisi tujiongeze. Twende basi kwa mganga, atatusaidia. Sawa, Mungu anasaidia na mganga naye anasaidia. Lipite tu kidogo, riziki ifunguliwe, basi tuendelee na maisha.
Mimi sioni sababu yoyote ya kwenda kwa mganga.
Sababu ipo mume wangu.
Na mimi Sababu gani?
Maisha yetu hayaoni. Mume wangu basi twende.
Basi sawa, nitalifikiria hilo swala. Kwani mimi sasa hivi lazima mtu uende sasa hivi kwa mganga sasa hivi?
Mume wangu twende sasa hivi, twende sasa hivi. Yaani sasa hivi twende tukafanyikiwe kila kitu huku.
Kwani mke wangu wewe sasa hivi tu tume discuss hilo swala. Bado sasa hivi twende kwa mganga. Hivi kwani una akili wewe?
Ndio mimi nina akili, wewe twende sasa hivi. Kama nataka kuondoka katibu watu wengine huko. Twende bwana, twende.
Ndio hivyo.
Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu sana. Siwezi nikawakaribisha ndani kabla sijapata utabiri wenu. Chuchumaeni chini. Chuchumaa, chuchumaa, chuchumaa.
Mganga,
Ndio, ndio.
huyu hapa mume wangu.
Ndio.
Si shida yetu bwana riziki.
Shida yenu riziki. Mmefika.
Ndio tumekuja utusaidie.
Ah, mnataka riziki. Mnataka mafanikio.
Ndio tunataka mafanikio.
Kijana, unataka mafanikio?
Ah. Tunataka mafanikio ndio. Sasa mbona kama yeye anakuangalia mganga, mbona kama unamwangalia sana mke wangu?
Sasa ndio nataka nifanye utabiri. We mwenyewe unatakiwa ukonyeza kidogo. Kuja kupata tiba au umekuja kukagua? Tulia upate tiba.
Sasa tiba ndo unamkonyeza mke wangu, ananiambia tunapata tiba hapa.
Mume wangu kanikonyeza saa ngapi? Ah.
Mimi sinaona na macho yangu mnakonyezana hapa.
Kijana, kijana, umekuja kwa mganga kupata tiba au umekuja kuleta vurugu?
Anakonyeza.
Tulia upate tiba. Tulia upate tiba.
Alafu katika vitu ambavyo mke wangu mimi si remind ni vitu kama hivi. Unasikia?
Sasa mbona unapenda?
Yaani katika vitu ambavyo mimi si remind kama huyu mganga anagana anakukonyeza huyu. Wewe mbona unamkonyeza mke wangu?
Umekuja kupata tiba au umekuja kuleta vurugu?
Mganga, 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 mganga.
Mbona unapanda hivi?
Ah, usiseme hivyo mganga, mimi haiwezekani anakukonyeza hapo niliko hapa anakukonyeza hapo unaniambia eti sijui na panic. Mimi si panic. Mganga, mganga, hicho kitu
Ah ah.
Ora.
unachokifanya mganga.
Mume wangu, hii
Umekuja kupata tiba au
Mbona unamkonyeza?
huduma jamani.
umekuja kuondoka?
Mbona
Ah ah.
Ah, ondoka hapa.
unamkonyeza mke wangu?
Mganga.
Oh, hana shida na tiba huyu.
Sina shida na sitaki hizo tiba zenu.
Hana shida na tiba. Ah, toka ondoke.
Sasa mume wangu.
Ondoka.
Ah ah.
Ah, mume wangu bado hatujamaliza. Ah.
Huyu kijana vipi huyu? Anataka kulogwa.